Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo, ndugu zangu wapendwa watazamaji, wa maudhui zetu ama darasa zetu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Leo nitakwenda kukutajia amalu mustahabu fi shahri Shaaban, mambo ambayo watakiwa kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani ambao tuko nao hivi sasa. Ikiwa wewe ni Muislamu, kuna mambo yatakiwa ukithirishe kufanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani ili kupata radhi za Allah, ili kupata msamaha wa Allah, ili kujisogeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Tunafahamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani ndiyo mwezi wa mwisho, mwezi unaofuata ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kufanya, hutakiwi kukosa kabisa kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mpendwa mtazamaji, ikiwa wewe ni Muislamu na mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiyamu ni kufunga. Funga hii ni minasunanil muakkada, al-iktharu min asiyam fi shahri Shaaban. Suna hii ni suna ambayo imehimizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesisitiza tufunge kama yeye alivyokuwa akifanya, na yeye pia alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Hivyo ikiwa wewe ni Muislamu, kithirisha sana kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Mama Aisha anatusimulia, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhani, na hajapatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga sana isipokuwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Kwa hivyo Mtume alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi Shaabani. Kwa hivyo na wewe inatakiwa ufate taratibu alizotufundisha Mtume Muhammad au yale alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika funga hizi pia kuna wengine ambao yaweza kuwa walikuwa na dharura mbalimbali katika mwaka uliopita, pengine bado wana madeni yao ya funga, basi mwezi huu ndo inatakiwa tuweze kulipa yale madeni yetu ya siyamu ya funga zile ambazo tulikuwa tukidaiwa, ni ndani ya mwezi huu wa Shaabani, kwa sababu hayo ni maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ndugu zangu wapendwa watazamaji, al-iktharu min qiraati al-Qur'an, ni kuzidisha kusoma sana Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Inatakiwa tusome sana Qur'ani kwa sababu al-Qur'anu, Qur'ani hii siku ya Kiyama itakuwa ni mtetezi wa yule aliokuwa akiisoma sana hapa duniani, itakuwa ni mtetezi. Kwa hivyo kithirisha sana kusoma Qur'ani ili uweze kupata zile fadhila kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ndugu zangu katika iman, jambo ambalo natakikana kulifanya adduau fihi, kuomba dua, kufanya dua sana ndani ya mwezi huu wa Shaabani, wa khasatan duau nabii sallallahu alaihi wasallam, na hasa hasa tuombe ile dua aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Kwa sababu Rajabu tumeishaipita, utasema Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu, tubariki ndani ya mwezi huu wa Shaaban, lakini pia tunakuomba ewe Allah jalla jalalu utufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuomba dua sana baraka za mwezi huu wa Shaabani, lakini pia kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanatakikana, al-iktharu Mina dhikri fihi, kufanya dhikri sana, kufanya dhikri ya Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu ni jambo lililokuwa bora na zuri zaidi. Kujitenga ukafanya dhikri kwa Allah tabaraka wa taala itakuwa ni kwa ajili ya kujiandalia mustakbali wako, lakini pia kupata fadhila za mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Lakini pia at-tauba wal istighfar, kufanya tauba na kuleta istighfar kwa Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni al-istidadu li shahr Ramadhan. Ni kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Shaabani, kufanya tauba, kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia al-istighfar, kufanya istighfari nyingi. At-tauba ina masharti matatu ndugu zangu. Tauba ile ya kweli ina masharti matatu. Kwanza, uache yale maasi uliokuwa ukiyafanya, kisha ujutie sana kwa nini ulikuwa ukifanya yale maasi ya ama madhambi. Lakini pia sharti la tatu, uadhimie, uweke nia, yani bimaana hutorudia tena kufanya yale madhambi ama maasi uliokuwa ukiyafanya. Hapo ndio toba inakamilika. Lakini katika hili swala la kutubia na al-istighfar ni pamoja na kuwasamehe. Kishakuwa unafanya tauba na istighfar, basi kama kulikuwa na watu wamekukera, watu wamekuudhi, watu wamekufanyia mambo mabaya, basi unaweza ukawasamehe wote. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, unawasamehe wote. Hiyo ni katika maandalizi yako, unajiandaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo kujiandaa ni miongoni mwa hayo ni kuwasamehe wale ambao wamekukosea. Lakini pia kama kulikuwa na mtu umegombana naye, jambo hili ni la muhimu sana, nenda kapatane naye, kwa sababu usipopatana naye, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hautapata msamaha wa Allah Jalla Jalalu. Tulishaongelea katika klipu zingine kwamba inapofika nusu usiku wa nusu wa mwezi Shaabani, Allah anatoa msamaha kwa waja wake wote isipokuwa yule mshirikina na yule mwenye magomvi na ndugu yake. Kama una magomvi na ndugu yako, hamzungumzi, rafiki yako, Muislamu mwenzio, basi fanya haraka uende ukapatane naye, na kama ikishindikana, tafuta watu waweze kuwapatanisha, ili mradi ufanyaje, uondoe hiyo sintofahamu, ili uweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala na pia kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika mambo ambayo yanatakikana kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Lakini jambo lingine, at-tabarru'u bisadaqa, kujitolea kutoa sadaka, kutoa sadaka sana ndani ya mwezi huu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Unapotoa shilingi yako moja ni kama vile umepanda punje moja, na ile punje baada ya kuota ikazaa mashuke saba, na katika yale mashuke saba kila shuke moja linakuwa na punje 100. Bimaana ukipiga mahesabu hapo mashuke saba na kila shuke moja punje 100, bimaana ni mema utapata thawabu 700. Lakini hizo 700 Allah anasema wallahu yudhaifu liman yasha, Allah pia anamzidishia amtakaye, bimaana ile 700 inakuwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe anamzidishia mja wake. Kwa hivyo atabarru bisadaka ni jambo muhimu sana, kujitolea kwa sadaka, lakini pia na kusaidia watu ni katika mambo ambayo yanahitajika kufanyika zaidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kushikamana nayo ndugu zangu ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ikiwa sisi ni Waislamu, na haya tunayafanya kwa ajili ya kujiandalia safari ya kwenda kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki ndani ya mwezi huu wa Shaabani, lakini pia atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hali ya kuwa tuko na afya na tuko na uhai. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kushare ndugu zangu hii pia na wengine wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala, na wewe utakuwa umetoa sadaka. Fajazakumullahu khaira.